Msanii wa hip hop kutoka A-Town anaitwa Fido Vato Rambo kabisa kutoka Nako Tunako Soldiers, kutoka Vato Local Soldiers, amethibitisha kuvuta chuma nyingine, amethibitisha kununua gari jingine aina ya Brevis, na hii taarifa nimeipata of course kupitia moja kati ya watu ambao wamemuuzia magari ambao wanaitwa Popa underscore magari underscore Arusha. Wako hapa Arusha, wanahusika na mambo ya uuzaji wa magari. Sasa wameposti kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram, lakini baadaye pia wakaposti, nadhani kama masaa yamepita kama masaa 20, wameposti kupitia Insta story yao kama ambavyo unaona picha hapo. Lakini baada ya hapo nimeshuhudia pia, kwa sababu na view status za Fido Vato, nimeshuhudia pia Fido Vato kaposti hiyo gari na kaandika "NEW TOY IN TOWN", maana yake kwamba kweli Fido Vato amevuta ndinga. Sasa baada ya kuona hiyo kitu nikaona sio mbaya bana, kwa sababu wewe ni shabiki wa Fido Vato na unafuatilia muziki wa Fido Vato. Hata kama ufuatilii muziki au ufuatilii harakati za Fido Vato, unaweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kutoka kwa Fido Vato. Of course ni mtu maarufu hapa town na Tanzania pia, hata nje ya Tanzania wanamfahamu. So kuna vitu vingi ambavyo mashabiki wake wanatamani kufahamu. So Fido Vato tayari mpaka sasa hivi amevuta. Of course mara ya kwanza tulikuwa tunamshuhudia na ndinga yake moja fulani hivi kubwa sana, lakini sasa hivi ameamua kuvuta ndinga ndogo ndogo hivi. Sasa sijui hii itakuwa ni ya hizi party za kimya kimya au itakuwa kuwaje, lakini all in all bana, tayari nimekujuza kwamba Fido Vato amevuta ndinga mpya. In case of anything bana, share na mimi hapo chini kwenye comment section. Bana, hii ni Mnazi TV kutoka A Town. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 mvovu wa burudani. As usual, kawaida yangu mimi ni kuhakikisha navua burudani popote zilipo, then nazisogeza hapa na wewe unazifahamu na unafahamu nini ambacho kinaendelea. In case kama umeshakwisha subscribe YouTube channel yetu, in case kama umeshatufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa lolote na kwa chochote, hapo chini kuna uwanja wa comment, share na mimi comment yako. Mpaka wakati mwingine.